Popote pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Kristo yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unanisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na kutenda kama Kristo. Kufikiri kwako rafiki kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, lakini kama utafikiri vizuri basi ni dhahiri utaamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo, na ili uweze kufikiri kama Kristo unabudi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Tunaendelea na somo letu linalosema chagua uzima, chagua uzima. Na kama hukuweza kusikiliza kipindi cha kwanza, lakini pia somo la maamuzi kiongozi wa imani pamoja na uhuru katika fedha na uchumi, basi ni vyema ukafanya, kwa sababu huu ni mwendelezo wa yale masomo ya kule nyuma. Sema nime pause kidogo, tuna reset kidogo, kwamba tunaiweka sawa kidogo ili iweze kueleweka kile ambacho nilikuwa najaribu kukiwasilisha. Na leo tutaendelea kuangalia, tutaona uhusiano kati ya uzima, baraka, nguvu za Mungu, mauti, laana na nguvu za kibinadamu. Mafundisho haya yanapatikana katika YouTube channel yetu inaitwa Mwalimu Huruma Gadi, na kama ungependa kupata mafundisho haya kwa njia ya sauti, basi tunapatikana katika mtandao wa kijamii wa Telegram. Telegram inafanya kazi kama WhatsApp. Kama hauna, nenda kwenye Play Store ama App Store, pakua application, kisha tutumie ujumbe mfupi tusema niunge. Namba ni 0789500242, 0789500242. Baada ya kusema hayo basi napenda kutoa shukrani za dhati kwa Mungu kwa ajili ya kwako wewe rafiki ambaye umekuwa ukinisikiliza kila itwapo leo, lakini pia umekuwa ukihamasisha wengine nao waweze kusikiliza ili waweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Pia namshukuru Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambaye umekuwa ukifanya maombi kwa ajili ya uzaji wa vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu. Nasema asante sana kwa maombi yako. Maombi yako yanaleta tofauti kubwa sana. Na mwisho ninamshukuru Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambao umefanya maamuzi ya kuwa partner wa vipindi vya Neema na Kweli, na kwa maana unachangia gharama za kupeleka Injili kwa njia ya redio. Nasema asante sana, unabadilisha maisha ya watu, unagusa maisha ya watu, na Mungu ni mwaminifu ambaye wewe umeamua kuitii sauti yake kwamba ataendelea kushughulika na wewe zaidi na zaidi na kukuingiza katika viwango vya juu vya utukufu wake. Baada ya kusema hayo basi rafiki, nataka tuendelee na somo letu. Somo linasema chagua uzima. Na kama ulisikiza kipindi cha jana, kama hukusikiliza tafadhali nenda kasikilize. Kuna mambo ya kimsingi tuliyaweka na nitapenda niyarudie haraka haraka tu ili tuweze kupiga hatua, kwamba tuliona Mwanzo 1:26 Mungu anamuumba mwanadamu. Sawa, hebu tena tukaangalia tena pale kidogo, tupige, tujikumbushe, tunaweka msingi, tunaenda tena taratibu tuelewane. Labda niseme kitu hichi. Somo hili ambalo lilianza tangu wakati tunazungumza maamuzi kiongozi wa imani, najua sijaweza kuhitimisha vizuri ninavyotakiwa. Nitajitahidi katika somo hili tuweze kuhitimisha ili utoke na kitu kimoja kilicho clear, kwa sababu mambo ya kuzungumza ni mengi na muda ni mfupi. Sasa ingine unatamani kama ingekuwa ni seminar hivi, mko mmekaa mna muda wa kutosha, basi ungeweza kupita kwa undani zaidi na ukaleta ufahamu unavyotakiwa. Lakini itoshe tu kusema kwamba Mungu alipomuumba Adamu, tunaona katika Mwanzo 1:26, angalia anavyosema. Anasema Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Kwa lugha nyepesi tunaweza kusema hivi kwamba Mungu alipomuumba Adamu alimpa maono ya kutawala. Kwa lugha nyingine alikusudia ufalme wa Mungu ambao unatawala vitu vyote, Zaburi ya 103 mstari wa 19, utende kazi kupitia Adamu. Tunakwenda sawa? Kwa hayo ndio yalikuwa maono ya Adamu. Maono ya Adamu yalikuwa ni kutawala kila kitu ambacho Mungu amekiumba. Tuko sawa? Na ili Adamu aweze kutekeleza hayo maono aliyopewa, mstari ule wa 28 anasema hivi: Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Kwa hiyo Mungu akawabarikia. Kwa hiyo baraka kazi yake ilikuwa ni kumwezesha Adamu kutekeleza hayo maono ya kutawala.
Kazi ya baraka ilikuwa ni kumwezesha Adamu kutekeleza maono ya kutawala. Nikitumia lugha ya Kiingereza, alafu labda tutaleta kwenye Kiswahili tunaweza kupata kitu hapo. Kwa lugha nyingine tungesema kwamba Adamu alipoumbwa alipewa vision ya kutawala. Tuko sawa? Kwa hiyo alipewa maono ya kutawala. Vision ni maono, maono ya kutawala. Tuko sawa? Na kwenye Mwanzo 1:28, ili Adamu aweze kutekeleza hayo maono ya kutawala, so that hiyo vision iweze kutimia, ikabidi Mungu ampe provision. Kwa hiyo provision, baraka ni provision. Kwa lugha nyingine, Mungu akampa baraka ili imwezeshe kutawala. Kwa hiyo baraka tungeweza kusema ni provision. Maana yake ni uwezesho wa kutekeleza yale maono. Na kwa maana hiyo basi, ina maana Mungu anapokupa maono, hayo maono yanawezeshwa na baraka. Kwa hiyo kazi yako wewe inakuwa ni kuangalia yale maono na kuhusiana na vitendea kazi na mambo yanayohitajika ili kufanikisha yale maono. Baraka ya Bwana ndio inawajibika na hayo mambo. Tunaenda sawa mpaka hapo? Sasa maono haya ambayo Adamu alikuwa amepewa yanatenda kazi chini ya uzima. Ndio maana tukaona Mwanzo 2:17, 16-17, Mungu anaambia matunda ya kila mti wa bustani unaweza ukala, lakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, siku utakayokula utakufa hakika. Kwa lugha nyingine, Mungu anamwambia Adamu, chagua uzima. Adamu kwa bahati mbaya tukaona kwenye mlango wa 3, badala ya kuchagua uzima, yeye na Eva wakachagua mauti. Kwa sababu walidanganywa na Ibilisi, wakaambiwa watakuwa kama Mungu wakijua mema na mabaya, na kwa maana hiyo wakaamua kumwasi Mungu. Walipomwasi Mungu, of course adhabu ikaja, ama tatizo sio adhabu lakini tatizo likaja. Angalia mstari wa 10 na nitasoma mstari wa 17 na wa 18. No, hadi 19, 17, hadi 19. Mwanzo 3:17 hadi 19. Naomba nisome kwenye Biblia ya tafsiri ya neno. Biblia ya tafsiri ya neno anasema hivi: kwa Adamu akasema, kwa sababu umemsikiliza mke wako na ukala kutoka kwenye mti niliokuamuru msile tunda lake, ardhi imelaaniwa kwa sababu yako, kwa kazi ngumu utakula chakula kitokacho humo siku zote za maisha yako. Sawa? Umesikia anasema kwa kazi ngumu utakula chakula kitokacho humo siku zote za maisha yako. 18. Itazaa miiba na mibaruti kwa ajili yako, nawe utakula mimea ya shambani. 19. Jasho la uso wako utakula chakula chako hadi utakaporudi ardhini, kwa kuwa ulitwaliwa kutoka humo, kwa kuwa wewe u mavumbi na mavumbini wewe utarudi. Tuende taratibu. Kwa hiyo Adamu anaambiwa kuanzia sasa hivi utaendesha maisha yako kwa kufanya kazi ngumu, utaendesha maisha yako utakula kwa jasho, kazi ngumu na miiba, maana yake ni maisha yaliyojaa kero. Sasa tuende taratibu. Kuna kitu kimebadilika hapa, na ndicho ambacho nataka unisikilize rafiki, kwamba baada ya Adamu na Eva kuchagua mauti badala ya kuchagua uzima, laana ikaingia. Laana ilivyoingia, ina maana swala la wao kupata mahitaji yao, swala la wao, okay, niseme hivi, mauti ilivyoingia katika maisha yao ikaja na laana. Laana ambayo ikasababisha matatizo mawili makubwa. Tatizo la kwanza likamsababisha Adamu apoteze maono aliyopewa na Mungu. Tuko sawa? Na tatizo la pili ikasababisha Adamu asipate nini? Asihudumiwe tena na Mungu katika kutekeleza hayo maono yake. Kwa Kiingereza tunaweza kusema kwamba he lost the vision because he lost the provision. Kwamba alipoteza maono kwa sababu alikuwa amepoteza baraka ambayo kazi yake ni kuwezesha hayo maono.
Kwa hiyo he lost the vision because he lost the provision. Kwa hiyo ina maana badala ya maana kabla ya laana alikuwa anaishi ndani ya bustani ya Eden, tuliona jana. Na kwenye bustani ya Eden kulikuwa kuna kila kitu. Kila kitu aliambiwa kwamba unaweza, you may freely eat, una uwezo wa kula bure, una uhuru wa kula bure. Kwa hiyo chochote alichokuwa anakula na kutumia kilikuwa kinapatikana kupitia nguvu ya Mungu. Na hiyo nguvu ya Mungu ilikuwa inamhudumia kupitia baraka. Kwa baraka, nguvu ya Mungu, shika hiyo. Kwa hiyo baada ya yeye kuasi, akatolewa kwenye bustani ya Eden, akapelekwa nje. Haishi tena kwa kutegemea nguvu ya Mungu, anaishi kwa kutegemea nguvu zake mwenyewe. Na hayo ni maisha ya laana. Na kwa sababu hiyo, badala ya kushughulika na maono aliyokuwa amepewa na Mungu ya kutawala, inabidi aanze kuhangaika na survival, kutafuta chakula. Kwa provision ambayo ilikuwa ni baraka inahudumia, inampa kila kitu kinachohitajika ili aweze kuwa na uhuru wa kutawala kama Mungu alivyokusudia. Baraka ilivyoondoka, maana yake ni kwamba huyu jamaa maono yake yamegeuka. Badala ya kuwa maono ya kutawala, sasa hivi anakuwa ni maono ya kusurvive, maono ya kujikimu ili aweze kuishi. Kwa hiyo haendi kujishughulisha tena na kazi ya utawala, anaenda kujishughulisha na kupata kitu cha kula, mahitaji. Sasa ukichagua uzima, maana yake umechagua baraka. Na baraka inatenda kazi katika maisha yako kupitia nguvu za Mungu. Ukichagua mauti, maana yake ni kwamba umechagua laana. Na laana inatenda kazi katika maisha yako kupitia nguvu zako mwenyewe. Yaani kazi ngumu, kuvuja jasho pamoja na kero. Maisha ya baraka ni maisha ya kupumzika, rest. Kama unakumbuka tuliona jana kwamba Adamu aliumbwa siku ya sita. Kwa hiyo siku yake ya kwanza full day, siku kamilifu, ilikuwa ni siku ya saba, ambayo ilikuwa ni siku iliyobarikiwa na ambayo ilikuwa ni siku ya kupumzika. Kwa hiyo ninapochagua uzima, maana yake nimechagua maisha ya baraka. Na hayo maisha ya baraka nitayaishi kupitia nguvu za Mungu, na hizo nguvu za Mungu zitanisababisha mimi niingie kwenye pumziko, rest. Lakini nitakapochagua mauti, maana yake ni kwamba nimechagua maisha ya laana, na hayo maisha ya laana maana yake ni maisha yanayotegemea mimi kufanya kazi ngumu, yanategemea nini? Kutegemea nguvu zangu mwenyewe. Na ninapotegemea nguvu zangu, maana yake ni kwamba nimechagua maisha yaliyojaa kero, kazi ngumu na kuvuja jasho. Kumbuka maisha ya baraka yamejaa rest, kupumzika. Maisha ya laana yamejaa kero, kazi ngumu na kuvuja jasho. Tunaenda sawa? Sijui kama inakuja kuja. Kwa hiyo ina maana naingia kwenye survival. Kwa chochote ninachokifanya, kama nimechagua mauti, sifanyi kwa ajili ya maono niliyopewa, nafanya kwa ajili ya kusurvive, kwa ajili ya kujikimu. Kwa hiyo napoteza maono. Na kama maono hamna, baraka haifanyi kazi. Maana kazi ya baraka ilikuwa ni kuwezesha, baraka inatoka kwa Mungu, ilikuwa ni kuwezesha maono uliopewa na Mungu. Na maono uliopewa na Mungu ni maono ya kutawala ama ufalme wa Mungu. Ndio maana leo hii anasema ufalme wa Mungu, nendeni mkahubiri injili ya ufalme wa Mungu. Maono yale yale aliyopewa Adamu ndio maono hayo hayo alikuja Yesu Kristo akiyatangaza, na ndio maono hayo hayo aliyotuagiza Yesu Kristo tuende tukawatangazie watu wote dunia nzima habari njema ya ufalme wa Mungu. Kwa kama haujishughulishi na ufalme wa Mungu, kwamba kama maono yako sio kuona ufalme wa Mungu unasonga na kuenea dunia nzima, maana yake ni uthibitisho tosha kwamba wewe umepoteza maono, na kwa hiyo sasa hivi unaishi katika maisha ya laana kwa sababu unahangaika na survival, unahangaika na kujikimu, kukutana na mahitaji yako. Kumbuka Adamu alipoasi akachagua mauti, akaingia kwenye maisha ya laana, maana yake aliacha kushughulika na maono aliyopewa ya kutawala, akaanza kuhangaika na kupata chakula na kujikimu. Kero, kazi ngumu na kuvuja jasho. Sasa nikuulize wewe rafiki, sasa hivi maisha yako ukitafakari, uko kambi ipi? Je, maisha yako yanaongozwa na maono ya Mungu ambayo amekupa, ambayo ni ufalme wa Mungu kwanza, ufalme wa Mungu usonge mbele? Ama maisha yako yanaongozwa na mahitaji yako, ada za watoto, kodi ya nyumba, kupata hela kujenga nyumba, hela kununua gari, hela kutengeneza gari? Yaani maisha yako yanatawaliwa na survival.
Kama maisha yako yametawaliwa na shughuli zako za kila siku na wala sio maono aliyompa Mungu mwanadamu ambao ni ufalme, kutawala, then uko kwenye maisha ya laana. Pamoja na kwamba Kristo alikuweka huru, pamoja na kwamba uliwekwa huru kutoka katika mauti, pamoja na kwamba uliwekwa huru kutoka katika laana, wewe ni mtumwa. Umepoteza maono, na kwa kuwa umepoteza maono, baraka ya Bwana haifanye kazi katika maisha yako. Sasa turudi hapa. Nataka niende taratibu tuweze kuelewana. Kumbuka kwenye Mwanzo 1:28, tena tukasome tena pale. Siku zote baraka ina uhusiano wa moja kwa moja na maono uliopewa na Mungu. Na maono uliopewa na Mungu binadamu wote ni maono ya kutawala. Na utawala huo unafanyikia kupitia kueneza ufalme wa Mungu kona zote za uumbaji. Kwa Mwanzo 1:28. Angalia hii. Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha. Angalia kuanzia hapo. Mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Tarudia tena, mkatawale. Kwa hiyo ina maana amewabariki ili wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Ukirudi mstari wa 26 alikuwa amesemaje? Alikuwa amesema Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini. Kwa hiyo unaona moja kwa moja kwamba kazi ya baraka ilikuwa ni kumwezesha mwanadamu kutawala. Na kazi ya kutawala ilikuwa ni maono ambayo amepewa na Mungu. Na kutawala maana yake ni kuruhusu ufalme wa Mungu utende kazi kupitia wewe. Kuruhusu ufalme wa Mungu uenee kupitia wewe. Kwa sababu anasema Zaburi 109 anasema mstari wa 103 mstari wa 19 anasema kiti cha enzi cha Bwana kiko mbinguni, ufalme wake unatawala vitu vyote. Ukisoma Zaburi ya 8 ukaanza mstari wa 3 mpaka nadhani wa 9, anazungumzia anasema mtu ni kitu gani hata umwangalie, mtu ni kitu gani hata umkumbuke. Umemtawaza, umemfanya mdogo punde kuliko Mungu, umemtawaza juu ya kazi zako zote za mikono yako. Kwa hiyo mwanadamu aliumbwa ili atawale. Hayo ndio maono ambayo mimi na wewe tumepewa. Kwa hiyo Bwana Yesu alipokuja akaja akihubiri habari njema ya ufalme wa Mungu, akitangaza ujio wa habari njema ya ufalme wa Mungu. Kwa hiyo maana yake ni kwamba ninapojishughulisha na ufalme wa Mungu inaruhusu baraka ifanye kazi. Always kuna connection. Kwa hiyo moja kwa moja niruhusu niende mbele afu tutarudi tena hapa. Twende kwenye Luka. Kwenye Luka mlango wa 6. Alafu taniruhusu nisome kwenye Biblia ya Neno. Luka 6:20. Luka 6:20. Anasema akainua, huyu ni Bwana Yesu, akainua macho, oh, nilikuwa nasoma SUV. Ngoja nisome kwenye Biblia ya Neno, tafsiri ya Neno, sorry. Tafsiri ya Neno anasema hivi: akawatazama wanafunzi wake akasema, mmebarikiwa ninyi mlio maskini kwa sababu ufalme wa Mungu ni wenu. Mmebarikiwa ninyi mlio maskini kwa sababu ufalme wa Mungu ni wenu. Sasa kumbuka, ufalme wa Mungu maana yake ni mamlaka ya Mungu, utawala wa Mungu. Na hayo ndio maono yaliyopewa nani? Adamu. Kwa hiyo ninaporudi kwenye habari ya ufalme, nikaanza kutia kipaumbele kwenye ufalme, maana yake ni kwamba nimerudi kwenye maono ya awali, na kwa maana Bwana Yesu anasema baraka lazima ije ianze kutenda kazi. Kwa hiyo baraka ya Bwana iko pale kusupport maono uliopewa. Na maono tuliopewa wote ni maono ya ufalme wa Mungu. Ni mamlaka na serikali ya Mungu kutawala hapa duniani. Tuko sawa? Okay. Sasa tukirudi bustani ya Eden kwenye Mwanzo mlango wa 3. Kwenye mlango wa 2 tunaona kwamba Adamu na Eva walikuwa ndani ya bustani ya Eden, sehemu ya maraha. Na kwa maana hiyo walikuwa wako chini ya uzima, wamechagua uzima. Na uzima, kuchagua uzima maana yake ni hii kwamba umeruhusu ufalme wa Mungu uenee. Kwa sababu mamlaka waliopewa Adamu na Eva inapotenda kazi chini ya uzima, maana yake ni kwamba tunaita ufalme wa Mungu. Mamlaka ile waliopewa inapotenda kazi chini ya mauti, tunaita ufalme wa shetani. Kwa hiyo walivyochagua uzima, maana yake ni kwamba wamechagua ufalme wa Mungu uenee. Na ufalme wa Mungu unawezeshwa na baraka.
Na baraka ndio inaruhusu nguvu ya Mungu idhihirike katika maisha yako. Kwa hiyo kuchagua uzima ni kuchagua maisha ya baraka. Na maisha ya baraka maana yake ni maisha yanayotegemea nguvu za Mungu. Na kwa kuwa nategemea nguvu za Mungu, maana yake ni kwamba naingia kwenye pumziko, kwenye rest. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ameshafanya kila kitu. Lakini nitakapochagua mauti, maana yake ni kwamba nimechagua laana. Na laana maana yake ni maisha yanayo, ni maisha ya nini? Maisha yanayotegemea nguvu zangu mwenyewe. Na ninapotegemea nguvu zangu mwenyewe, maana yake ni kwamba naingia kwenye maisha yaliyojaa kero, yaliyojaa kazi ngumu na kuvuja jasho. Siko unaona hiyo connection rafiki? Tunaenda sawa? Sasa Adamu alivyochagua mauti, maana yake ni kwamba alipoteza maono aliyopewa na Mungu. Na kwa maana hiyo akawa yuko busy sasa anashughulika na mahitaji yake. Kwa nini? Kwa sababu baraka haitendi kazi tena katika maisha yake. Kinachotenda kazi ni laana. Kwa hiyo nguvu ya Mungu haitendi kazi tena katika maisha yake. Kinachotenda kazi maana yake ni laana ama nguvu zake mwenyewe. Na kwa maana hiyo yuko busy anahangaika kutafuta mahitaji yake. Tunaita survival. Kwa hiyo amepoteza vision, ameingia kwenye survival. Sasa nimalizie na story hii. Miaka mingi iliyopita nikaanza kujiuliza, kwa wale wanaojua historia ya kwangu, nilikuwa cha pombe wakati huo. Kati ya kitu ambacho kilinisababisha kilinisaidia nikatoka kwenye hilo tatizo, nilijiuliza swali moja tu. Hivi kweli ina maana mimi nimekuja hapa duniani nitapita bila kuacha alama yoyote, bila kuwa na mguso wote katika hii dunia? Kwamba nitapita tu, yani kwamba sijagusa maisha ya mtu, sijabadilisha maisha ya mtu, sijafanya chochote. Ndio kitu kilichokuwa kinanisumbua. Hivi kweli Mungu aliniumba nije hapa duniani nikae nile, kula, kunywa, kwenda kujaza choo, kula, kunywa, kwenda kujaza choo, then ufike uoe, ukishaoa ama kwa wale ukishaoa unakuwa na watoto, ukishakuwa na watoto, watoto nao wanaenda wanazaa watoto, unakuwa na wajukuu, muda wa kufa umefika. Kweli kweli ndicho kitu ambacho Mungu aliniitia kweli kweli kweli. Sasa sijui kama umewahi kujiuliza hilo swali rafiki. Mimi na habari njema kwako. Bwana Yesu ametuachia kazi. Kazi ile ile ambayo alipewa Adamu akashindwa. Na hiyo kazi ni ya kutawala. Kuruhusu ufalme wa Mungu utawale hapa duniani kupitia sisi. Utakaporuhusu ufalme wa Mungu utawale kupitia wewe, maana yake ni kwamba umechagua uzima. Na huo uzima maana yake ni kuchagua baraka, ama maisha ya baraka. Na hayo maisha ya baraka yanaruhusu nguvu za Mungu zianze kutenda kazi katika maisha yako. Kwa lugha nyingine, kuchagua uzima ni kuchagua maisha ya baraka. Na maisha ya baraka yanategemea nguvu za Mungu. Na unapotegemea nguvu za Mungu unaingia kwenye maisha ya pumziko, rest. Lakini usipochagua uzima ukachagua mauti, maana yake kuchagua mauti ni kuchagua maisha ya laana, na maisha ya laana yanategemea nguvu zako mwenyewe. Na kwa kuwa unategemea nguvu zako mwenyewe, maisha yako yanajaa kero, yanajaa kazi ngumu na kuvuja jasho. Ndio maana Mungu akatuma akasema, kawaambie watu wangu nataka kukutana na mahitaji yao. Waambie wa Filipi 4:19, nataka nikutane na mahitaji yao ili wao waweze kuwa huru katika kazi ya ukarimu. Maana yake ni kupitia katika kazi ya ukarimu ndio maana yake watakuwa wamerudi kwenye maono ya kutawala, na kwa maana itaruhusu baraka yangu ifanye kazi, na baraka ya Bwana utajirisha, wala hachanganyi huzuni nayo. Hasa nikuulize, wewe uko kambi gani rafiki? Kwa hiyo kupitia somo hili ninaamini tutakapofika mwisho utakuwa umeona na umefanya maamuzi ya kurudi katika maono, na maono hayo ni kutawala, maana yake ni ufalme wa Mungu kutenda kazi kupitia wewe. Kwa hiyo muda wako na fedha zako zitatumika katika kuhakikisha ufalme wa Mungu unasonga mbele. Na hatua ya kwanza ni kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Fanya maombi yafuatayo kama hujafanya hivyo. Sema, Bwana Yesu, ninakukaribisha katika maisha yangu. Uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Asante kwa maana mimi sasa ni mwana wa Mungu. Rafiki, kwa hayo maombi mafupi nakukaribisha katika familia ya Mungu. Tukutane kesho muda na wakati kama huu. Jina langu naitwa Huruma Gadi, na Yesu ni Kristo na Bwana.